Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na una cheki hapo mishe zetu, harakati zetu, kazi mbalimbali ambazo tunazifanya sisi kama PTV Tanzania. Ni wasaa mwingine ambao nikaona nimtafute Mr. Pimbi mzee wa busara tuweze kupiga naye story mbili tatu kuhusu mambo ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Masanja pamoja na mke wake na mambo mengine ambayo mtazamaji umeyaona na unayafahamu. Niko na Mr. Pimbi tuweze kuzungumza kuhusu hiyo issue ya Masanja pamoja na mke wake. Bwana Mr. Pimbi, mambo vipi?
Ah, mambo salama kiasi.
Shwari.
Safi.
Sasa umezipokeaje taarifa hizi ama tukio hili ambalo limetokea siku ya jana? Watu wengi waliweza kuzungumza mambo mengi kwenye mitandao kuhusu tukio la Masanja, mara hivi hivi na hivi, mke wake hivi na hivi hivi na hivi. Kwa hekima zako na busara, Mr. Pimbi, zungumza na Watanzania kuhusu tukio hili.
Kwanza mimi niliziona tu kwenye mitandao ya kijamii na sikulichukulia kwa ukubwa huo, lakini mara baada ya kuona ile video sasa ambayo inasambaa pale ndo nilishtuka. Nilishtuka na mapigo ya moyo yalipiga kwa kasi kubwa sana, kwa sababu hata mimi nina mwanamke pia. Sasa mwanaume yoyote unapoona mwanaume mwenzako anakabiliana na changamoto kama ile, lazima uelewe, lazima uivae ile feeling, sawa. Imagine inakutokea wewe, ni nini utakachokifanya, ni nini utakuwa katika hali gani? Kwa hiyo nilisikitika sana, niliumia sana na bado ninaumia, na kwa kweli Masanja yupo katika wakati mgumu sana, yupo katika wakati mgumu, yupo katika hali ngumu sana ambayo inahitaji ukae na watu kila wakati karibu yako, watu ambao wenye hekima, wenye akili timamu, ambao wanaweza wakakusaidia kukulu ile temperature.
Nani huyo Masanja sasa?
Ndiyo, Masanja anahitaji kukaa na watu wazima, watu wenye hekima zao, watu wenye IQ kubwa kwa ajili ya kukulu ile temperature aliyokuwa nayo. Yeah.
Unataka kuniambia kwamba Masanja joto limepanda?
Lazima lipande kwa mwanaume yoyote. Hali inapotokea kama hii lazima joto lipande, kwa sababu ukiangalia kwanza yule ni kiongozi wa dini, hilo la kwanza.
Askofu yule.
Ni askofu. Unajaribu kuangalia atakapoingia katika kanisa lake atakuwa katika hali gani, atawatizamaje waumini wake? Acha mbali waumini wapo marafiki, wapo ndugu. Atawatizama ndugu vipi? Atapishana na watu vipi huko anakopita? Yupo katika nyakati ngumu sana, ngumu sana. Tunapaswa tumuombee, tunapaswa tu badala ya kushambulia hili swala kwa ubaya, tunatakiwa kulizungumza kwa uzuri na kumtia moyo na kumpa nguvu.
Lakini nimeona kuna baadhi ya watu wengine wanazidi kumkosoa Masanja, wanamsema mtandaoni Masanja. Hii imekaaje Mr. Pimbi kwa wale watu ambao wanazidi kumsakama, kumwandama Masanja kwenye mitandao ya kijamii?
Wewe nikwambie tu kitu kimoja, wewe unayemwandama Masanja, wewe unayemwandama Monica mke wa Masanja, nikwambie tu kitu kimoja, hicho kitu unachokifanya sio sahihi. Haya ni mapito tu, hizi ni changamoto ambazo zimemkumba Masanja. Tunachotakiwa, tunatakiwa kuwa wamoja, hatutaki kuwa na mgawanyiko ama mpasuko. Mtu anapokutwa na changamoto kama hii, nini unachotakiwa kukifanya? Unatakiwa kuwa naye pamoja. Hata huyu aliyekosea, huenda hata wewe unayemshambulia ulishawahi kudeti na mke wa mtu, ulishawahi kudeti na mume wa mtu, isipokuwa ni kwa sababu jambo lako halifahamiki, Halijavuja.
Halijavuja.
Kwa hiyo mambo kama haya tunapaswa kuwa pamoja na Masanja, tunapaswa kuwa pamoja na Monica. Na wewe unayeshambulia kwa niaba ya kutaka Masanja mkandamizaji, askofu achukue hatua kali ambazo zitaathiri maendeleo ya familia, zitaathiri ubongo wa akili wa Monica Masanja pamoja na Masanja mkandamizaji. Umekumbwa na nini? Huyo shetani aliyoko kwenye ubongo wako anayekusukuma wewe kumshambulia Masanja pamoja na mke wake, nasemaje? Itokomee mara moja.
Hiyo akili na huyo mchawi anayekusukuma wewe kumshambulia Masanja ashindwe na alegee Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Na mimi nasimama hapa kama Mr. Pimbi, nimekumbuka, nasimama kama Mr. Pimbi, namuomba baba yangu, namuomba Nabii Mkuu Jodevi, Dr. Jodevi, namuomba sana kiongozi mwenzako wa dini amekutwa na changamoto, na kuna baadhi ya Watanzania wanaendelea kumshambulia Masanja kwa changamoto hii ambayo imemkuta yeye na mke wake. Na kuomba Nabii Mkuu Dr. Jodevi, changamoto anayopitia kiongozi mwenzako wa dini Masanja mkandamizaji pamoja na mke wake ni changamoto kubwa sana. Baba Dr. Nabii Jodevi, una nafasi kubwa sana ya kusimama katikati ya hili. Wewe ni mtu ambaye Mungu amekuleta kwa ajili ya kusimamia changamoto kama hizi na kuzitatua. Baba, nakuomba chukua nafasi yako, lisimamie hili. Weka mkono wako hata ukiwa mbali kwa Masanja pamoja na mke wake, waweze kuruka hii changamoto wanayoikumba na waweze kurejea katika mstari ulionyoka.
Na tuliona wengine wanasema kwamba labda Masanja si kanisa lake litayumba, si kanisa si litafanyaje. Sasa wale ambao wanasema kwamba labda kanisa la mtumishi wa Mungu Askofu Masanja kanisa litayumba kwa sababu ya tukio hili, ni kwa mtazamo wako nini pointi yako hapa?
Wanaosema kanisa la Masanja litayumba, nadhani mtazamo wao ni finyu sana. Kanisa haliwezi kuyumba kwa sababu ya changamoto iliyomkuta Masanja. Kila kitu kipo, kinatokea na kilipangwa kitokee na kimetokea na kinapita na kitasahaulika na maisha yatasonga mbele. Hakuna muumini wa kweli ambaye atamtenga Masanja eti tu kwa sababu amekumbana na changamoto hii. Ukiona muumini wa kanisa la Masanja amemtenga Masanja, basi ujue huyo ana yake ambaye alikuwa anayafuata kanisani, hakufata huduma.
Sawa, lakini baada ya tukio hili tuliona ujumbe ambao ulikuwa unatembea kwenye mitandao ukimuonesha kwamba Masanja anasema kwamba haya yote ni mapito, hili nalo litapita, mke wangu nitakupenda hadi pumzi yangu ya mwisho. Hii imekaaje Mr. Pimbi?
Amepevuka Masanja. Amepevuka, na Masanja hapo ndo amethibitisha yeye ni mwanaume. Hapo Masanja yeye ndo amethibitisha kwamba yeye ni kiongozi wa dini, yeye ni askofu. Kuna waumini wengi, raia wengi wanamtizama yeye. Unapokuwa suka, unapokuwa tegemeo, wewe ukiwa frustrated, hao wanaokutegemea watakuwaje? Watakuwa na hali gani? Kwa Masanja kulipokea hili tukio na kusema kwamba ataendelea kumpenda mke wake na anamsamehe ni jambo jema sana, na ni jambo ambalo kwa kweli ni mfano wa kuigwa. Kwa sababu imagine tu, do you think Masanja hajawahi kumkosea mke wake? Silazimishi usaliti, lakini hajawahi kumkosea katika maisha, wameishi pamoja? Jibu ni hapana. Kwa yule aliyekukosea unaweza ukamwacha? Yaani ameshakosewa lakini bado mke hakuweza kumwacha, aliendelea kuwa naye. Huku ni kuteleza. Umeelewa? Kuteleza huwa kupo. Na
Neno la mwisho sasa kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact, kwa sababu umezungumza mambo mengi sana kuhusu tukio hili ambalo linamhusu Masanja pamoja na mke wake.
Neno langu la mwisho, kama Watanzania wana Afrika Mashariki, tunapaswa kuwa wamoja kwenye jambo kama hili lililomkuta mwenzetu, na tunapaswa kumtia moyo na kumpa nguvu na kuona kama ni kitu cha kawaida, ingawa jambo hili ni zito na ni ngumu mtu kulipokea kama jambo la kawaida, lakini sapoti yetu ya kumtia moyo na kumpa nguvu ni muhimu badala ya kumshambulia. Nikukaribishe Instagram tupige story, njoo ni follow, natumia Mr. Pimbi, na asante sana kwa support yako ambayo umekuwa ukinisupport since day one. Asanteni sana. Nyinyi ndio mnaofanya Mr. Pimbi na kuwa mzee wa busara na mzee wa fact. Asanteni sana.
Sawa, bwana mtazamaji, ni kwamba nilikuwa napiga story na mzee wa busara Mr. Pimbi. Wengi mnamfahamu, jamaa na madini mengi sana, muda mwingi sana yeye ni kutema madini ya fact tu. Kwa hiyo jamaa akazungumza vitu vingi sana kuhusu Masanja pamoja na mke wake kwamba Haya yote yatapita. Kuna watu ambao wanazidi kumshambulia Masanja pamoja na mke wake, lakini Mr. Pimbi amejaribu kuweka mambo sawa ili kisitokee kitu chochote kibaya ambacho kinaweza kapelekea huduma ya mtumishi wa Mungu Masanja kuweza kushuka, lakini mambo bila shaka yanaweza yakaenda sawa. Tujifunze kitu kwa busara za Mr. Pimbi ambazo amezizungumza hapa. Huyu bwana ni mzee wa busara, kazi yake yeye ni kutema madini tu, kuweka mambo sawa, yale mambo ambayo kidogo yanatakiwa kuwekwa sawa. Kwa hiyo Mr. Pimbi, mambo fresh kabisa yamekaa sawa, au sio? Lakini mtazamaji, unaweza kuachia comment yako hapo chini kuhusu busara ama hekima ambazo Mr. Pimbi amezungumza kuhusu Masanja pamoja na mke wake. Na hii ni PTV Tanzania.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.